Na swali hapa nimekuja kwa wakina mama, inshallah kimaliza yenu nitaliuliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, naona umetutajia vigezo vya kadhi, yani wale ambao wenye vigezo wa kuna mamlaka kuozesha na mawalii. Sasa hapa sijapata vigezo vya walii. Walii anatakiwa awe na sifa gani? Tumezungumzia nasaba, baba, kaka, babu, vina hivi. Nataka kujua vigezo vya walii, anatakiwa awe na vigezo vipi? Kwa sababu anaweza akawa walii ndio babu, baba, lakini tunataka tujue sifa za huyu walii, anatakiwa na sifa zipi? Shukrani.
Sifa za walii nilisema asiwe mtoto mdogo asiyefikia baleghe. Nilisema asiwe hivyo, kwa maana awe baleghe, walii awe Muislamu, walii awe na akili timamu, walii asiwe fasiki, kwa maana mtu aliyekuwa na tabia mbaya asiwe hivyo. Nadhani kama nilizisema, sijui. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawab.
Swali la mzee wangu, muda umekwenda. Mzee hayupo leo, katoka. Basi swali la mwisho litakuwa
Na
karibu simama.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaykum salam wa rahmatullah.
Shekhe, mimi nina maswali mawili. La kwanza, kama ulivyosema, walii ana haki ya kumpa uwakala mtu, lakini sasa yule wakili anaweza akaozesha ndoa, labda ameenda kuoa mtu sehemu hajui, akakuta kuna wakala ambaye amemuozesha, lakini sasa ile ndoa yule wakala akawa hajui kwamba huyu mtoto ni wa halali ni wa ndoa au ni wa nje ya ndoa. Sasa huyu alioa anakwenda kule, anajua kwamba nimeoa mtoto lakini alikuwa ni wa nje ya ndoa. Hii ndoa itakuwa ipo au itakuwa haiswihi? Swali la pili, kuna wale wenzetu wanachelewa kurudi nyumbani, anakuwa labda mke wake anamwambia usichelewe kurudi, usichelewe kurudi, anamwambia sawa, nikichelewa kurudi leo tena basi itakuwa ndo taraka nishakupa. Je, akirudia lile kosa akachelewa na shamwahidi mke wake, nikichelewa itakuwa ndo nishatoa taraka, atakuwa amemwacha kweli au?
Shekhe amenikumbusha jambo zuri sana kuhusiana na kuna kuaga na utaratibu wa tunapokwenda kuoa.
Salamu alaykum.
Shekhe huwa anamtafuta baba wa bibi harusi na kuanza kumtafiti mtoto huyu umempata ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Huwa anatafuta hivyo. Kwanza sio wajibu, kwanza sio wajibu, yaani wewe sio wajibu wako kumtafuta mtu kuanza kumpekua pekua akutajie mtoto yule amempata ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Huo sio wajibu. Lakini ikitokea wewe unachotakiwa kutoa elimu, ndio kama hivi. Moja miongoni mwa malengo ya mahakama ya kadhi ni kuishusha elimu ya ndoa kwa jamii, yaani kila mmoja awe anaijua, iwekwe katika mfumo wa Kiswahili, kila mmoja anaijua, kwa sababu elimu hii sio lazima uwe shekhe ndio uijue elimu ya ndoa, sio lazima. Kwa hiyo inashushwa kwa kila mmoja ajijue. Lakini ikishabainika sasa mtoto au binti uliyemuoa aliyekuozesha hakuwa walii wake, ni wa nje ya ndoa, ndoa hapo hapo imevunjika. Na ikishavunjika, kwa mfano ulishazaa naye mtoto huyo, mabinti huyo, wale watoto tutawaita wa nje ya ndoa au wa ndani ya ndoa. Wale watoto wanaitwa washubaha. Katika lugha ya kisheria kuna kitu kinaitwa shubaha. Hawapo katika ndoa, pia si watoto wa zinaa. Watoto hawa wanamrithi baba yao, sababu wamepatikana kwa mujibu wa dhana yake yeye, akiamini kwamba ni watoto wake wa halali. Mwanamke yule baada ya kuwa ndoa imevunjika, anatakiwa akae eda, ana khiari kurudi kwa mume wewe au baada ya kumalizika eda kwenda kwa mume mwingine. Akiwa yupo kwa mume wewe, sheria inakuruhusu kumuoa tena kwa mahari nyingine, hata kama hajamaliza eda. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawab. Lingine, kuna talaka inayoitwa taaliq kwa lugha ya kisheria, talaka ya kutundikia. Nikifanya jambo fulani nimekuacha, ndiyo talaka yako. Ikithibiti umeacha kweli, haina utani. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawabi.
Tumalizie swali la mwisho.
Shehe, ninauliza kwa huyu mke kujiozesha, ijabu na kabuli itakuwa?
Shekhe anauliza hapa, tumesema ndoa inayopatikana kwa walii na muoaji kuna ijabu, neno nimekuozesha fulani. Sasa ikiwa anayejiozesha ndo yeye mwenyewe yule mwanamke, kwa taratibu tulizozisema, ijabu yake atasemaje? Nimekuozesha nafsi yangu. Na yule mwanaume kabuli yake atasema nimekubali na nimekuoa kwa mahari kadhaa itakayotajwa hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawabi.
Maswali la mwanamke limeulizwa la mwisho kisha tusali, ni nani walii wa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa?
Mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa walii wake anaitwa kadhi. Walii wake anaitwa kadhi. Kadhi ni nani? Kadhi ni mtu aliyepewa mamlaka ya kisheria kuwa yeye ndiyo mtatuzi na hakimu wa kesi za Waislamu. Huyu ndiye anayeitwa kadhi. Wallahu wa rasuluhu a'lamu bisawabi.
Inshallah.
Talaka muallaq inaingia.
Kuna swali hapa la mwisho la ziada tu, iye kwa nani dogo. Talaka ya taaliq, je, ina raja?
Shekhe anauliza ikiwa umeacha talaka ya taaliki unaweza kurejea? Inategemea umeacha ngapi. Ikiwa umeacha ya kurejea unarejea, ikiwa si ya kurejea huwezi kurejea. Umetaja ngapi? Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawabi.
Inshallah tutosheke kwa sababu muda umekwenda na swala imekwishaingia na kuna wengine wamekuja kwa ajili ya swala. Tumshukuru sana Sheikh Muhammad Mwirekwa kwa darsa hii nzuri. Nadhani maswali imekuwa ni mengi sana, lakini kuna kitabu hiki ambacho Sheikh alikuwa anakitumia kukidarasisha hapa. Haya yote ambayo Sheikh alikuwa ameyazungumza yapo kwenye hiki kitabu na kimeandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo nadhani baada ya swala, kwa wale ambao watahitaji elimu hii, basi wataweza kukichukua hiki kitabu na wataweza kwenda kukisoma na kupata mwongozo katika masala ya ndoa. Sisi tunakushukuru sana Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Inshallah.